Basi nawakaribisha tena siku ya leo. Karibuni sana katika live streaming ya siku ya leo. Nafurahi sana kukutana na nyinyi baada ya juma moja. Leo ni siku ya Jumapili kama vile tulianza mafundisho ya live streaming Jumapili iliyopita, na nashukuru sana kuwakaribisheni katika channel hii ya The Watchmen of Mount Zion. Na kabla sijaendelea, ningependa sana uweze kuingia katika channel hiyo. Kama hujasubscribe, itakuwa ni vizuri uweze kuclick hapo kwa button ya subscribe, alafu uweze kusubscribe. Na pia kuna channel ingine tuko nayo inaitwa The Last Days Bereans, na itakuwa ni vizuri pia ukiweza kusubscribe, utaweza kupata mafundisho kama ya siku ya leo. Na leo ikiwa ni siku ya mwendelezo ya mafundisho yetu, ninawakaribisheni ili tuweze kuingia katika mafundisho kwa pamoja. Na kabla sijaanza, ningependa niweze kukuomba kama uko na nafasi tuweze kupiga magoti pamoja, tuweze kutia dua. Karibu. Mtakatifu Mfalme uishie mbinguni, tunasema asante tena siku hii ya leo, vile umeweza kutufikisha siku hii ya leo. Tunajua ya kwamba kuna wengi ambao walitamani waweze kufika siku ya leo, ila wengine wameishia kuingia katika nyumba ya kuhifadhi maiti na wengine wako katika mahospitali ama katika manyumba zao wakiugua. Sio kwamba kuna mahali ambapo tumekufanyia vizuri, lakini tu ni kwa neema yako umeweza kutufikisha siku hii ya leo. Na ninaomba uweze kuwatembelea hao ambao wako na mashida mbalimbali katika manyumba yao, uweze kuwaguza, uweze kuwaponya, na zaidi ya mno uweze kujidhihirisha kwao wa kujua kwamba wewe ndiye Mungu mkuu na hakuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa na hakuna ambaye anaweza kupewa sifa. Ninaomba uweze kunikabidhi sauti nzuri ninapoanza somo hili hadi nitakapofika tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu nimeomba na takuamini. Amen. Basi karibu na wakaribisheni nyote tuweze kuingia katika somo la siku la leo. Na niko na somo ambayo nimeweza kuandaa, somo ambayo imeweza kuleta utata sana katika bahari ya Kikristo. Wakristo wengi wameshindwa kuelewa somo hili ambalo ninaenda kuwasilisha siku hii ya leo. Na nashukuru sana kwa sababu ya kila kitu ambayo umeweza kukiandaa. Tafuta mahali ambapo unaweza kunakili kila kitu ambayo tunaweza kufundisha siku ya leo. Na kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ajili ya vile ambavyo ameweza kunifikisha siku ya leo, na pia wewe najua kwamba amekuhifadhi vizuri, ndiyo maana umeweza kuingia katika siku hii ya leo. Na ni vizuri sababu una heri sana, sio kwamba kwa sababu umeweza kumtendea Mungu kitu jema zaidi ambayo mwingine hakuweza kufanya, lakini kwa sababu ya rehema zake. Na leo katika mada ya leo nimeweka mada ambayo tunapambanua wale majesuiti ama majesusi. Kuna watu ambao ni majesusi ambao wametaabisha dunia hii, na hao ndio wanaenda kufunga historia ya dunia, kwa sababu hao ndio wako na mikakati na mipango yote ambayo wako katika harakati hiyo, wakijaribu namna ya kuweza kuileta kuna sheria ambayo wanaunda, na sheria hiyo tutaweza kuangalia tutakapoendelea katika somo la siku ya leo. Na hebu niangalie wanadamu tungeweza kuipa kipaumbele mambo ya Biblia. Tungeweza kuipa kipaumbele Biblia, tuweze kusoma Biblia, uweze kujisomea, uaje kufanya kazi kama wale ambao hawajui kile ambacho kinawafaidia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wengi hawawezi kujisomea Biblia yao wakiwa nyumbani. Wengi hata wanafunga Biblia yao mpaka wakati wa siku ya ibada. Wengine wanafungua tu Biblia yao siku ya Jumamosi, na wengine wanafungua katika siku ya Jumapili Biblia yao mara moja tu, na katikati ya juma utakuta kwamba hawawezi wakaingia katika kuchunguza Biblia wajue ni nini kiko Ndani yake. Na ndio unaona kitabu cha Mungu ambacho ni Biblia kimesheheni kila namna ya ukweli ambayo mwanadamu angeweza kukiamini ama kukitegemea, ingekuwa ni vizuri sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha nafikiri Review and Herald. Review and Herald utaweza kujiangalilia hapo kwa screen. Katika screen hapo utaangalia Review and Herald. Review and Herald. Ndio tu kwa presentation. Review and Herald, nafikiri ni Review and Herald. Utaweza kujiangalilia hapo katika screen yako hapo. Review and Herald 7:17 nafikiri. Wacha tuweke mitambo vizuri. Review and Herald 7 17 18 88 inasema kwamba na hakuna kitu kilichohesabiwa zaidi kutia nguvu akili na kuimarisha akili kuliko kusoma neno la Mungu. Hakuna kitabu kingine chenye nguvu ya kuinua mawazo, kutoa nguvu kwa vivuto kama ukweli mpana na kwa kupendeza wa Biblia. Ikiwa neno la Mungu lingejifunzwa kama linavyopaswa kuwa, watu wangekuwa na akili mpana na tabia nzuri na utulivu wa kusudi ambayo haionekani sana katika mikakati hizi. Naam, tunaambia kwamba watu wangeweza kujifundisha Biblia ama kujisomea Biblia wenyewe, wangekuwa na hekima na maarifa na hata tabia inaweza kubadilika. Lakini kwa sababu watu wameweza kuweka chini Biblia na wanaongozwa na dhamira zao, ndio unaona kuna majanga mengi katika dunia, kuna upotovu zaidi katika dunia. Katika vijana ukiangalia kuna upotovu, wazee, wamama, kila mtu yani wameweza kupotoka katika njia zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu wameweza kuacha Biblia na wakaweza kujiongoza wenyewe. Ukiangalia tena katika kitabu kingine kinaitwa Faith I Live By. Faith I Live By tunaambiwa kwamba tukijifundisha kitabu cha Danieli na Ufunuo, wakati waumini wataweza kujifundisha kitabu cha Danieli na Ufunuo, waumini wataweza kuwa na dhamira tofauti kabisa ya kidini na ule ambao wamekuwa nayo tangu zamani. Yaani wanaweza kukuwa na utofauti kabisa, kwa sababu watakapoelewa wataweza kuwa ni wenye kusaidika sana. Ukiangalia hapo utakuta kwamba kuna mnyama ambaye ameweza kuandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 13 aya yake ni ya kwanza na kuteremka, inasema ya kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kilikuwa kama na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake, kiti cha enzi na uwezo wake mwingi. Ukiangalia katika skrini yako hapo utakuta kwamba kuna huyo mnyama ambaye ana vichwa 7 na akona vilemba 10, na wanahistoria wote ikiwemo pamoja na Waprotestanti wote wanakiri ya kwamba huo ni utawala wa Kirumi. Kwa hivyo tunajua kwamba huo utawala wa Kirumi ndio utawala pekee ambaye imekuwa ikitawala wakati hata Yesu mwenyewe aliweza kuzaliwa, alikuta utawala huu ukiendelea, na ndiyo hata hiyo utawala iliweza kumpeleka Yesu wetu mpaka katika msalabani. Na tunaangalia katika kipengele hicho ya kwamba mnyama huyu alipewa nguvu yake na yule joka, na tunajua kwamba joka Utakaposoma katika Ufunuo wa Yohana 12 tunapata kwamba joka ni ibilisi au shetani. Kwa hivyo hii nguvu ambaye huyu mnyama anatumia ni nguvu ambaye shetani mwenyewe amempatia, na ndio unaona amepewa uwezo mwingi na kuna nguvu mingi. Na sasa ukiangalia utawala huu uliweza kutawala na ikafika kiwango ambayo waliweza kuangamiza Wakristo wengi. Utakuta kwamba kuna wakati inaitwa zama za giza. Utawala huu ulitumia nguvu sana kupita kiasi kwa wale ambao walikuwa ni Wakristo wa ukweli, na wakaweza kuangamiza Wakristo takriban milioni 100. Na sasa ilifika kiwango ambayo hebu niendelee kidogo, alafu utaangalia kile ambacho kitaweza kujitokeza. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Ni nini kinajitokeza hapo? Tunaambia kwamba kulikuwa na jeraha, yaani alitiwa jeraha la mauti. Na ilipofika mwaka wa 1798 kuna jemedari aliyetoka Ufaransa anaitwa General Berthier aliweza kuvamia ama kuhuzuru utawala wa upapa kule Vatican, na akaweza kumkamata upapa na akaweza kuitenganisha kanisa na serikali. Kwa hivyo nguvu yake ikapungua, na ndio unaona tunaambia kwamba aliweza kutiwa jeraha la mauti na akaweza kutenganisha serikali na kanisa. Na ndio unaona sasa saa hii mikakati ambayo inaendelea saa hizi, wakati huu tunaona kuna mikakati ambayo wanataka kurudisha utawala kama ule wa kwanza, ambayo serikali itakuwa inaendeshwa na kanisa. Na wakati utawala huu uliweza kuangamiza Wakristo hao wengi mno, wakati wa ufufuaji kuliibuka wana matengenezo ambao waliweza tena kusimamia ukweli wa Mungu jinsi lilivyokuwa. Na utaangalia hata katika mnamo mwaka wa 15, nafikiri 1517 hapo, kuna mwanamatengenezo aliyekuwa padri kule katika kanisa la Kirumi ambaye anaitwa Martin Luther. Huyu Martin Luther aliweza kutumika na Mungu kuonyesha uovu na uongo ambaye kanisa hili la Kirumi linatumia kudanganya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo Luther akaweza kupewa ujumbe ambaye iliweza kuwahamasisha watu wengi mno na wakaweza kuwazindua katika usingizi ambaye walikuwa wamedanganywa na hii utawala ya upapa ambaye ni kanisa ya upapa. Na sasa kwa sababu hiyo wakaweza kubadilika na wakaweza kufanya matengenezo. Kanisa hili likapata uchungu sana, na kwa sababu hiyo kanisa hili lilipopata uchungu likaanza kuanzisha jopo fulani ambayo ilikuwa ni jopo la watu ambao walikuwa wanatumia nguvu ya kipapa katika kuendekesha sera ama ajenda ya kipapa. Jopo hilo ndilo linaitwa jopo la majesuit. Mimi sitaki niweke matafsiri zangu. Mimi sitaki kuweka maelezo zangu zaidi, lakini tuna vitabu ambayo inaelezea vizuri hapa. Nitaweza kuwasomea utakapofungua Pambano Kuu, kitabu hiki cha Pambano Kuu yako, utafungua ukurasa ni ule wa 234, 234, 234 tuweze kuangalia hao majesusi ni kina nani, itakuwa ni muhimu zaidi. Tunaambia kwamba Katika nchi zote za Kikristo Uprotestanti ulivamiwa na maadui wa kutisha. Ushindi wa kwanza wa matengenezo ulipita. Rumi ilikusanya majeshi mapya ikitarajia kukamilisha uangamizaji wake. Kipindi hiki utaratibu wa majesuits ulikuwa umeanzishwa. Ilikuwa imeanzishwa, yani hao wanajeshi walikuwa wakatili sana, wafedhuli na wenye uwezo kuzidi mashujaa wote wa Kikatoliki. Yani walikuwa na nguvu sana. Hii jeshi la Jesuits walikuwa na nguvu sana katika utawala wa kipapa, wakiwa wamejitenga na mafungamano yote ya kidunia na mivuto ya kibinadamu. Na ndio unaona wengi wanapoamua kujisalimisha katika kanisa la Kirumi, lazima wanafanywa wakuwe celibate, lazima wakuwe wanajitolea kikamilifu, wasiwe na jukumu lingine. Lazima kwanza waendekeshe ajenda ya kipapa kikamilifu. Sasa inaendelea kusema hivi, na mifuto ya kibinadamu wakiwa wamekufa kabisa katika madai ya upendo wa asili. Sababu na dhamiri vyote vilinyamazishwa kabisa. Hawakujua amri wala sharti lingine lolote isipokuwa ile amri yao. Hawakuwa na jukumu lingine lolote isipokuwa tu kueneza mamlaka yake, yani mamlaka ya kipapa. Injili ya Kristo ilikuwa imewawezesha wafuasi wake kukabiliana na hatari na kuvumilia mateso, baridi kali, njaa na taabu na umaskini, ili kuinua bendera ya ukweli katika uwezo wa kitanda cha kutesea, magereza na nguzo ya kuchomea watu moto. Tunakuta kwamba kanisa hili liliweza kutengeneza manguzo ambayo watu walikuwa wanachomwa. Ungeonekana ukisoma Biblia ungeng'olewa macho ama uchomwe moto. Inaendelea kusema, ili kupigana na majeshi haya, Ujesuiti uliwatia moyo wafuasi wake wa ushupavu ambao uliwawezesha kustahimili hatari kama hizo na kushindana na nguvu ya ukweli kwa kutumia silaha zote za udanganyifu. Tunaangalia hapa kwa sababu ya kuibuka na Uprotestanti, yani Uprotestanti ama wana matengenezo walipoinuka, kanisa hili kwa sababu ni kanisa, hawakutaka kujitolea waziwazi kupigana na Uprotestanti. Kwa hivyo walianza kutafuta hawa, walianza kuwatayarisha hawa wanajeshi wa kisiri. Hawa wanajeshi wa kisiri walitumika katika kuwazima, yani ilikuwa kazi yao ni kucounter attack kazi ya Kristo, kucounter attack kazi ya matengenezo. Kwa hivyo wakati wana matengenezo walishika nguvu, waliposhika moto waliweza kuingizwa watu ambao walikuwa wanaitwa wanajeshi wa siri. Kwa hivyo wangeingia katika kanisa la Waprotestanti, wangeweza kubadilisha watu wasifuate tena Kristo ama wasikuwe na ile ari ya kupenda kusoma Biblia na kujijulia ukweli. Kwa hivyo kazi yao ilikuwa ni kuleta kazi ya Kristo chini. Kuwa na kosa lolote kubwa kwao la kutenda, wala hapakuwepo udanganyifu wowote wa kuchukiza sana kwao kwa kufanya, wala hawakuona tatizo lolote kubwa kwao la kuficha. Waliapa kudumu kwa umaskini, kuwa maskini, waliapa kuwa maskini na kunyenyekea. Lengo lao walisomea lilikuwa kupata utajiri na madaraka, kujitolea kuangusha Uprotestanti na kuimarisha tena mamlaka ya upapa. Unapata nini hapo msikilizaji? Tunapata ya kwamba kazi yao ni kuendekeza Ukatoliki, kazi yao ni kuendesha ajenda ya kipapa. Na wakati wakitokea kama wanajumuiya wakitekeleza agizo lao, walivalia vazi la wema na utakatifu, wakizuru magereza na hospitali, wakihudumia wagonjwa na maskini, wakidai kuwa wameukana ulimwengu na kulichukua jina takatifu la Yesu Kristo aliyezunguka huku na huku akitenda wema. Lakini chini ya picha, yani tunapata kwamba majesuiti wanafanya kazi kwa siri sana.
Utakuta wanakuja katika miradi ya kutengeneza hospitali, ya kutengeneza mashule, ya kuinua maskini, yani wanatengeneza, wanaleta maji pahali ambapo hakuna maji, wanachimba maboreholes. Lakini hebu tuangalie, wanakuja wakiwa watu wema zaidi, yani wanajua kwamba watakapokuja katika hali ya uhitaji wataweza kuwin souls, wataweza kuwadanganya na kuwashawishi wengi. Lakini hebu sikiliza kile ambacho kinajitokeza. Lakini chini ya picha hii ya maisha ya nje yasiyolaumika, mara nyingi kulifichwa uhalifu sugu mno na malengo mabaya sana. Kanuni ya msingi ya agizo lao ilikuwa kwamba mwisho wa tendo huthibitisha uhalali wa njia. Kwa kanuni hii, wakati walipokuwa wakishughulikia mambo ya kanisa, kuogopa kuiba, kosa la kusema uongo baada ya kuapa kusema ukweli, mauaji ya watu maarufu, si tu kuwa waliyasamehea yalisamehewa, lakini pia yalisifiwa chini ya sura mbalimbali ya uongo. Sikiliza, wanakuja katika sura mbalimbali ya uongo. Nataka usikilize. Unaweza kuta hata katika pengine kanisa lako wapo, unaweza kuta hata katika hospitali lako wapo, unaweza kuta hata katika shule yako wapo hao majesuit, lakini huwezi jua. Katika serikali pia najua wapo. Hebu sikiliza, inatuambia kwamba chini ya sura mbalimbali ya uongo ya majesuit walitenda kazi zao katika ofisi za serikali. Ya kwanza wako katika ofisi za kiserikali, yaani hao ndio wanafanya hata ushauri, yaani hao ndio wanakuwa advisors wa wanasiasa kama rais, kama magavana na kadhalika. Utaweza kuta hata kwamba katika taifa utakuta wale ambao wanaendekesha serikali, wanaendeleza serikali ni majesuits kupitia katika ile kazi yao ya kuwa washauri wa marais. Tuendelee tuangalie. Nasema kwamba walipanda vyeo hadi kuwa washauri wa wafalme. Unasikiliza hii, waliendelea kupanda vyeo mpaka wakakuwa ni washauri wa wafalme na kutunga sera za mataifa. Hawa majesuit kumbe hao ndio wanatunga masera ya mataifa, na ndio unaona unakuta kwamba watu wanasema kwamba serikali haina dini. Si kweli. Ikiwa serikali basi haingekuwa na dini, serikali haingeendeleza kazi ya kuipigia debe Jumapili. Kwa sababu gani? Hebu angalia kama siku ya leo ambaye ni siku ya Jumapili ama siku ya Jumapili, utakuta kwamba Jumapili inatambulika na serikali yote, yani hakuna benki, hakuna chochote ama ofisi yoyote ya serikali ambaye inafunguliwa siku ya Jumapili, na tunaambia kwamba katika serikali ati serikali haina dini. Serikali inaendekeshwa na kanisa. Sasa ndio unaona inapeleka sera ya kanisa ya kuipromoti Jumapili ikuwe ni siku ya mapumziko. Sijui kama unapata kitu hapo. Ukiangalia siku ya Jumamosi huwa wanafungua kazi mpaka masaa fulani, lakini Jumapili hawafungui kazi kabisa kabisa. Utakuta kwamba wanapromoti Jumapili kabisa, yaani sio kwamba wote ni Wakristo wa Jumapili, hapana. Hata wengine ni Waislamu wako katika uongozi, lakini wanaiheshimu siku ya Jumapili. Sasa ndio unaona wanapeleka sera zao katika serikali mpaka wanakuwa washauri wa wafalme. Hebu tuendelee, utapata kuelewa zaidi. Inasema kwamba waligeuka kuwa wahudumu kwa ajili ya kuwapeleleza wakuu. Kwa hivyo hata utakuta katika washauri wa rais, rais pengine hajui kwamba washauri wake ni majesuits, kumbe wanadhani ya kwamba ni watu ambao wanamsaidia katika kutengeneza sera za kiserikali, lakini kumbe ni wapelelezi ambao wanampeleleza yeye. Hebu tuendelee tuangalie. Inasema hivi ya kwamba waligeuka kuwa wahudumu kwa ajili ya kuwapeleleza wakuu wao. Walianzisha vyuo.
Kwa ajili ya wana wa watawala wa Protestanti. Wacha nisome vizuri. Walianzisha vyuo kwa ajili ya wana na watawala na wakuu na mashule kwa ajili ya watu wa kawaida. Kumbe wanakuja tena katika kutengeneza mashule, na ndio unaona katika taifa lako, katika taifa langu la Kenya, utakuta kwamba kuna mashule mengi ya Kikatoliki, kuna mahospitali mengi ya Kikatoliki. Yaani wanakuja wakiwa ni watu wazuri, wakikuta kuna mapungufu mahali fulani, hao ndio wanapiga jeki, wanatengeneza, na kumbe nyuma ya pazia ni kupromote Katoliki. Hebu sikiliza, inasema kwamba walianzisha vyuo kwa ajili ya wana wa utawala wakuu na mashule kwa ajili ya watu wa kawaida, na watoto na wazazi wa Protestanti walivutwa. Unasikiliza? Kumbe wanapotengeneza mashule, wale ambao ni Waprotestanti wanavutwa na tendo hilo na kushawishiwa kujiunga katika ushikaji wa kanuni za Kikatoliki. Yaani mwisho wa kujiunga na shule zao utakuta kwamba wanakuwa Wakatoliki mwisho wa elimu zao. Ufahari wote wa nje na mapambo ya ibada ya Kirumi vilifanywa vivuruge akili za watoto na kuwapofusha na kuteka mawazo na fikira zao, na kwa njia hiyo uhuru ambayo baba zao walikuwa wakiupigania, yani wana matengenezo wa kwanza wale ambao waliweza kuleta tena wazi kabisa wazi huu wa Kikatoliki. Sasa hebu sikiliza mahali shida ambayo iliweza kuwakumba baadaye, yaani kazi yao iliweza tena kudidimia kupitia kwa wajukuu na watoto wa watoto wao. Kupitia gani? Kujiunga na mashule za. Unaona, tunastahili kufanya matengenezo kabisa. Utakapokuwa nyumbani, ikiwa wewe ni mwana matengenezo, ikiwa wewe unataka mtoto wako aendelee katika kumtumainia Mungu, lazima ukuwe mwalimu wa kwanza wa mtoto wako. Mfundishe kabisa ajue Biblia, mfundishe ajue Mungu, mfundishe ajue Kristo, ili hata atakapokuwa anaweza kutengana na wale wengine, atakuwa anajua Mungu wake ni yupi. Lakini utakapompeana mtoto wako hivyo, ujua kwamba ile elimu ambayo ataenda kupewa kule itakuwa ni elimu ya kumpotosha na atakuwa Mkatoliki milele. Hebu angalia hapa, inasema kwamba inasema hivi katika aya hiyo mwisho mwisho inasema ufahari wote wa nje ya mapambo ya ibada ya Kirumi vilifanywa vivuruge akili za watoto na kuwapofusha na kuteka mawazo na fikira zao. Kwa njia hiyo uhuru ambao baba zao walikuwa wameupigania na kumwaga damu ikawa inasalitiwa na watoto. Tunapata kwamba wanasalitiwa na watoto wao. Majesuits waliwatawanya katika Ulaya yote, na popote walipokwenda huko kulifuatiwa na ufufuaji wa Ukatoliki. Kupitia hiyo maelezo ambayo tumeambiwa na mjumbe wa Mungu Ellen katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, tunaambiwa kwamba majesuits ni watu ambao wanafanya kazi kisiri, yaani ni wafanyikazi wa Kikatoliki, lakini wanafanya kazi yao kisiri mno, kwamba hauwezi ukajua kiharaka hivyo. Lazima kwanza utaweza kujifundisha na uweze kujikabidhi kwa Mungu ndio uweze kuwatambua. Kwa sababu gani? Utakuta ni watu wazuri katika society, yaani ni watu ambao wanakuja wakiwa wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Hebu angalia, tuliambiwa katika kitabu cha, hebu tuende katika Biblia. Fungua Biblia yako msomaji wangu, msomaji. Najua kwamba uko na Biblia yako hapo ulipo na utaweza kufuatana na mimi. Hebu fungua kitabu chako cha Biblia, ufungue kitabu cha Mathayo 7 aya yake ni ya 15. Inasema hivi: Yesu aliweza kutuadharisha, alijua ya kwamba atakapoondoka dunia hii kutaondoka watu ambao watakuja kulisambaratisha kundi, watu ambao watakuja kulibadilisha imani, walete imani zao ya kutungwa. Inasema Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Yaani ukiangalia hao majesuits wanakuja wakiwa wamevalia mavazi meupe kabisa, yaani mavazi ya kondoo, wanajifanya kabisa ni watu wazuri.
Wanaweza hata kukuletea kusomesha watoto wako bure, wanaweza kutengeneza mashule penye hakuna mashule, wanaweza kutengeneza hospitali, wanaweza kutengeneza vitu ambavyo ni ya kuinua jamii, lakini mwisho ama katika nyuma ya pazia utakuta kwamba wanaendekeza sera zao ya kuwabadilisha watu wote ikiwemo Waprotestanti wakuwe Wakatoliki. Hiyo ni hatari sana. Na hebu tuangalie katika hili kuna nini iko hapo kwa skrini yako. Tunaambia kwamba tusikuwe ni watu ambao tunawategemea viongozi. Ukitegemea viongozi utaenda kuangamia, sikudanganye ndugu yangu. Kwa sababu gani? Viongozi wengi saa hii wamekuwa ni viongozi ambao hawana mwelekeo, ni viongozi ambao wako vipofu wenyewe. Sasa nashindwa, kipofu atamuongoza kipofu mwenzake kweli? Hebu angalia katika skrini yako hapo, nimeweza kuweka ni 60 166 paragraph 1 inasema by every teacher in our schools, yani mwalimu yeyote katika shule zetu, shule za Kisabato, the only true God is to be uplifted, yani Mungu wa pekee wa kweli ndiye anayestahili kuinuliwa. But many of the watchmen are asleep. Ati sasa wale kikundi yani wamelala, wale ambao wanategemea kulinda kikundi wamelala. They are as the blind leading the blind. Ati hao ndio wanaongoza wakiwa vipofu wenyewe, wakiongoza kipofu mwenzake. Hata utaangalia katika picha yako hapo utakuta kwamba kuna huyo ambaye anaongoza mwingine na kumbe yeye mwenyewe haoni, anatumia kile walking stick ya wale ambao hawaoni, na pia mwenye amemshika mkono pia yeye haoni. Hiyo kwanza ndio situation ambaye kanisa la Mungu la sasa liko. Namaanisha nini? Kanisa ambalo lilitegemewa na Mungu kupeleka ujumbe, sasa ndio haipeleki ujumbe, sasa inaongoza kundi bila kuwa na mwelekeo. Hebu tuende katika hiyo ingine, utaangalia, yaani kupeleke uangalie hiyo ingine, uweze kuangalia katika hii, katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers, and Gospel Workers. Inaambia kwamba katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers page ni ule wa 397, 397 uko hapo kwa skrini yako 397, utaweza kusoma hiyo yote. Inasema kwamba the people to whom God has entrusted eternal interest, the depositories of truth, pregnant with eternal result, the keepers of the light that is to illuminate the whole world, have lost their bearing. Yaani watu ambaye Mungu alikuwa anatumainia kwamba atawategemea kupeleka ujumbe wa malaika watatu, yaani kupeleka mwanga katika ulimwengu, yaani watu ambaye wangepeleka ujumbe kwa kasi sana, wamekosa mwelekeo. Ni vibaya sana, ni vibaya sana na ni aibu. Yaani Waadventista wa Sabato ni watu ambao Mungu alikuwa amewachagua waupeperushe ujumbe wa malaika watatu, lakini kwa sababu ya kukataa ujumbe huo wakaungana na ulimwengu. Sasa wakapatia majeshi nafasi, sasa wanaendeshwa na majeshi. Majeshi sasa ndio wamechukua kanisa lao, wao ndio wanapanga mikakati, wao ndio wanapanga maleso, wao ndio wanatengeneza kila kitu wa Waadventista. Sasa unatarajia ni nini kitatokea? Wale ambao ni washiriki wa kawaida wataenda kuangamia, na wale ambao wanajua kile kitu ambacho wanafanya katika uongozi ama katika vyeo ambavyo wako. Hebu tuende tusome katika kitabu kingine hapa cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20:28. Soma kitabu chako cha Matendo ya Mitume 20 aya yake na 28. Inasema hivi katika Matendo hiyo ya Mitume, inasema, jifunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani, mpate kulilisha kanisa, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Tunaambia ya kwamba tumepewa jukumu la kulilisha kanisa. Tunastahili kufundisha washiriki, tunastahili kupeleka ujumbe, hata hiyo inavunja moyo wengine, hata kama inawaudhi wengine, hata kama inawatia injury wengine, lazima tungeipeleka. Sasa kanisa la Mungu likaweza kupata tatizo kama hilo, likawa na shida, likawa na tatizo, likawa na tatizo zaidi la kuweza kuasi ujumbe ambaye Mungu aliweza kuwapatia. Na kwa sababu hiyo Wajesuits wakaingia ndani ya kanisa la Kisabato na wakaingia katika ndani ya kanisa la Waprotestanti wengine, na hao ndio wanaelekeza kazi ya serikali, wanapeleka kazi katika majimbo,